Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Arusha imewaachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata, hivyo kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa yanawakabili na kuwatia hatiani. Hukumu hiyo imetolewa hii leo Ijumaa ya Juni 10 mwaka huu na hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo. Hakimu Kisinda amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ili Hakimu Kisinda amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ilikuwa na mapungufu na kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yao mahakamani hapo haujaweza kuthibitisha mashtaka hayo. Mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Hii leo Ijumaa, Sabaya na wenzake wamefikishwa mahakamani hapo saa 3:13 asubuhi. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021, Jamhuri ilikuwa na mashahidi 13 huku upande wa utetezi wakiwa na mashahidi 8, ambapo watuhumiwa hao walikuwa wakitetewa na jopo la mawakili watano huku Mwahomange akijitetea mwenyewe. Machi 31 mwaka huu, Hakimu Kisinda alisema atatoa hukumu hiyo hii leo baada ya pande zote mbili kuwasilisha hoja zao za majumuisho. Washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa matano, la kwanza wakidaiwa wote saba Januari 22 mwaka 2021 kuongoza genge la uhalifu, na kosa la tano ambalo ni utakatishaji fedha linalowakabili washtakiwa wote saba, wanadaiwa kupata shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso, huku wakijua kupokea fedha hizo ni kosa la vitendo vya rushwa. Kosa la pili, la tatu na la nne, Sabaya peke yake ameshtakiwa kwa makosa ya kujihusisha na rushwa, ambapo anadaiwa kuchukua milioni 90 na matumizi mabaya ya ofisi akiwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Katika shauri hilo, Jamhuri ilikuwa ikiwasilishwa na mawakili wa serikali waandamizi Tasila Gervas, Felix Kwetukia, Janet Sekule, wakili wa serikali Neema Mbwana na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Jacopio Richard. Watuhumiwa sita walitetewa na mawakili Moses Mahuna, Fauzia Mustafa, Fridolin Bwemelo, Edmundi Ngemela na Sylvester Kahunduka. Mbali na washtakiwa wengine, Mwahomange ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo alijitetea mwenyewe baada ya wakili Bwemelo kujiondoa kumtetea. Machi 7 mwaka huu, Bwemelo alisema ameamua kujiondoa kumtetea Mwahomange kwa kile alichodai kuwepo kwa mgongamano wa kimaslahi na kulinda maadili yake. Awali Mei 6 mwaka huu, Sabaya na wenzake wawili Nyegu na Daniel Mbura waliachiwa huru na Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya kubaini dosari zilizojitokeza katika mwenendo wa kesi ya msingi iliyokuwa ikiwakabili katika mahakama ya chini, ambapo walitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Katika rufaa hiyo ya jinai namba 129 mkwaju mwaka 2021 ilikatwa na Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura, wakipinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela walichohukumiwa Oktoba 15 mwaka jana katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Jaji Sedekia Kisanya wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma aliyekuwa akisikiliza rufaa iliyokatwa na Sabaya na wenzake alisema mahakama inabatilisha mwenendo wa kesi ya msingi na kutengua hatia dhidi ya warufani hao na adhabu iliyotolewa dhidi yao inatupiliwa mbali.
Sabaya na wenzake wawili walihukumiwa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja baada ya kuwatia hatiani katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikiwakabili. Licha ya kuachiwa kwenye rufaa hiyo, Sabaya aliendelea kukaa mahabusu ya gereza kuu la Kisongo Arusha na watuhumiwa wenzake ambao wanakabiliwa na kesi ya hujumu uchumi ambayo haina dhamana. Kwa update zaidi, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Ana Mbawala.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.